Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bila ya kuchelewesha muda, nataka nimweke sawa huyu kijana kutoka Zanzibar ambaye amejiona kwamba katika East Africa nzima kwamba hamna mashekhe, hakuna wasomi, yeye ndiye msomi peke yake. Tanzania, Kenya, Uganda, kwamba hakuna msomi zaidi yake yeye, mpaka imemfikia sasa kumkosoa mwenye Barzanji. Ametoa video anazungumza ya kwamba kwenye kitabu cha Barzanji kuna maneno ya shirki ndani yake. Naomba bila kuchelewesha muda tumsikilize yale atakayoyasema, kisha nitakuja kumweka sawa, nitakuja kumsomesha lugha ya Kiarabu, na nyinyi ndugu zangu watazamaji ndio mutajua ya kwamba huyu bado ni mchanga, astahiki kurudi madrasa kusoma tena zile faslu za chini kabisa zile. Msikilizeni.
Maudhui yetu ya leo itakayoambatana na maudhui ya kesho itazungumzia kuhusiana na masala ya kitabu hiki maarufu. Hiki kitabu maarufu sana katika jamii zetu. Kitabu hichi kinaitwa kitabu cha Maulid ya Barzanji. Hiki kinatumika sana kwenye maulidi. Kitabu hiki ameandika Jaafar al-Barzanji, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Jaafar al-Barzanji kaandika hichi kitabu kwa ajili ya kuelezea sira na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya kitabu hiki kuna hatari ya kupwa na za kujaa humu, bali kuna mambo ya kishirikina humu mwandishi ameyaweka ya hatari mno. Leo tutaanza kuchambua mambo hayo. Kwa nini sisi tunakosoa kitabu hiki cha Barzanji? Kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanapelekwa maulidini na hawafahamu haya yaliyoandikwa humu maana yake nini. Maskini tunakwenda au wanakwenda, wanaimba, mzuka unapanda, wakitakiri tumekuja kumswalia Mtume, kumbe wanaharibiwa itikadi zao bila kujua. Kumbe wanatolewa katika upande wenye rehma za Mwenyezi Mungu kupelekwa kwenye upande wa kutegemea viumbe ambavyo haviwezi kudhuru wala kunufaisha, yani ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi. Hiki kitabu nimekuja nacho makusudi ili nikisoma hapa mujue hasa nasoma humo. Ilikuwa inatosha kusoma humu yaliyomo ambayo yameandikwa humu, lakini nataka nisome humu haya yaliyomo kwenye Barzanji. Kwa mujibu wa kitabu changu ukurasa nambari 121, kwenye vitabu vingine vya Barzanji itakuwa ukurasa nambari 135. Sawa tu. Muhimu, mwenye Barzanji anasema hivi katika beiti hizi zifuatazo. Anasema anta lirrusuli khitamu, anamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kwa mitume wote waliotumwa, wewe ndiye wa mwisho wao uliyekuja kufunga ule utume. Anta, wewe Nabii Muhammad, lilmaula shakuru, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma iwe ni mwingi wa kupeleka shukurani kwa Mwenyezi Mungu, au wewe ni mwenye kushukuriwa sana mbele ya Mola wako Tabaraka wa Taala. Kisha akasema abduka almiskinu yarju, mimi mja wako maskini, mimi sina uwezo wowote. Sasa mimi mja wako Jaafar al-Barzanji na mwingine yote atakayesoma maneno haya, anamwambia Mtume, abduka, mimi mja wako, almiskin, ambaye ni maskini mimi sina uwezo wote, yarju, anataraji fadhlaka, anataraji fadhila zako wewe, aljamma alghafiru, fadhila zako zilizokuwa nyingi. Fika, kwako wewe Nabii Muhammad, qad ahsantu dhanni, nimeiweka dhana yangu nzuri, hutoniangusha, utanisaidia. Ya bashiru ya nadhiru, ewe mwenye kubashiri, kuwabashiria waumini wenye kutenda mema kwamba watakutana na pepo. Ya nadhiru, ewe mwenye kuonya, mwenye kuwaonya waovu kwamba watakutana na moto. Faaghithni, basi nakuomba niokoe kwenye matatizo yangu. Wa ajirni, Na kuomba unipe ulinzi, ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuwapa watu ulinzi kutokana na moto wa Jahannam, ewe mwenye kuwaokoa watu kutokana na moto wa Jahannam. Ya ghayathi, ewe muokozi wangu kwenye matatizo. Ya maladhi, ewe kimbilio langu katika haja zangu mbalimbali. Fi mulimmati lumuri, katika mambo yenye kuumiza, yani shida na mabalaa makubwa makubwa, wewe ndiyo kimbilio langu. Leo muhadhara wetu unakaa hapa kwenye maneno haya.
Naam, nadhani mmemsikia ametusomea katika Barzanji, anta lirrusuli khitamun anta lilmaula shakurun abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru. Ametusomea na akatupa tafsiri yake, lakini hoja ambayo ameijenga yeye au sehemu alipopashika yeye ni hiyo abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru. Hiki kilma cha abduka alabdu, yeye anambandika urongo Sheikh Jafar al-Barzanji kwa kutojua maana ya tafsiri ya al-abdu. Anasema kwamba mimi mja wako. Nadhani mmemsikia namna anavyotoa hii tafsiri. Hii tafsiri ni ya kutoka kwenye kichwa chake, sio tafsiri safi ya mwenye Barzanji. Kwanza ndugu zangu watazamaji, nataka mulifahamu hili. Tafsiri aloitoa yeye imetoka kwenye kichwa chake, sio tafsiri safi ya mwenye Barzanji. Sasa rafiki yangu, wata nikufundishe lugha ya Kiarabu. Mimi nikikwambia wewe lugha ya Kiarabu inakupiga chenga, hujui, usikasirike. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri, ni lugha pana, ni lugha ndefu, ni lugha ghali, yatakiwa paka upige goti usome. Lugha ya Kiarabu hujui, wewe ni mtupu katika lugha ya Kiarabu humo. Vipi utaweza kuelewa maneno ya Sheikh Jafar al-Barzanji, mwanachuoni mkubwa alobobea katika fani za lugha, ambaye ilikuwa ni mufti Shafi'i katika mji wa Madina? Wewe una lugha gani? Wewe una elimu gani ya kumkosoa mwenye Barzanji? Sasa mimi nataka nikusomeshe na kuomba, shika kartasi na kalamu nikufundishe lugha ya Kiarabu. Hiyo kilma cha al-abdu, abduka almiskinu. Sasa nataka nikufundishe maana ya al-abdu. Hicho kilma cha al-abdu, wewe kwa uchache wa ilmu ulionayo na kwamba lugha ya Kiarabu huna, umeelewa kwamba al-abdu maana yake ni mja, kama namna mlivyomsikia abduka almiskinu, mimi mja wako. Umeelewa ya kwamba al-abdu, kilma cha abdu ina maana moja tu, sio? Sasa sikiliza nikufundishe, shika karatasi na kalamu. Wanazuoni wa mantiq, katika ilmu ya mantiq pana kaida wanasema kilma kinaweza kuja kwa mukhtas ama mushtarik. Kilma kikija kwa mukhtas huwa kina maana moja peke yake, na kilma katika lugha ya Kiarabu inapokuja kwa mushtarik inakuwa tafsiri ni zaidi ya moja. Kwa mfano, unaposema babun, mlango, ni mukhtas, lakini ainun ina maana ya jicho. Hiyo hiyo ainun ina maana ya chemchem. Hiyo hiyo ainun ina maana ya kitu chenye thamani. Ainun ina maana ya mtu mkubwa mwenye thamani. Sasa nataka nikupatie kilma cha al-abdu katika lugha ya Kiarabu ina maana nne, rafiki yangu. Shika vizuri karatasi na kalamu na kufundisha sasa. Wewe umeelewa kwamba tafsiri ni moja peke yake, abdukal miskinu, mimi mja wako. Umeelewa ya kwamba kilma cha al-abdu maana yake ni mja, tafsiri yake ni mja. Shika karatasi na kalamu, narudia tena mara ya tatu nikufundishe al-abdu kwamba ina tafsiri zaidi ya moja, lakini wewe umeelewa tafsiri ni moja, mimi nakupa zaidi ya moja kwa ushahidi tena ndani ya Qur'ani.
Haya ni kama mistari, ukiiona kama mistari mitano hivi beti, yamejaa hatari za kishirikina za ajabu ajabu. Huwezi kufikiria kwamba Muislamu hasa mwenye kumjua Allah anatamka maneno kama haya. Ndugu zetu wasiofahamu Kiarabu Wasiofahamu mambo huimbishwa haya maulidini. Hawa ndio twawaonea huruma, tuyaseme haya ili waelewe, angalau wazinduke, hii kumbe kuna mambo kama hayo, ili wasiende wajizuie. Kuna mambo ya hatari makubwa makubwa katika kitabu hiki, lakini twalianza hili la ushirikina, mambo ya al-istighatha, kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mengine kama alivyotajwa katika kitabu hichi. Kipengele cha kwanza cha hatari, wewe Muislamu unapoambiwa soma maneno kama haya, ni pahala aliposema Jaafarul Barzanji alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru, mimi mja wako. Huyu anazungumza na Mtume, hazungumzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameanza hapa nyuma, anta lirrusuli khitamu, anta lilmaula shakuru, wewe ndiye wa mwisho katika manabii wote, wewe kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kurudisha shukurani kwa wingi mbele ya Mola wako tabaraka wa taala. Baada ya kumwambia hivyo, ndo anamwambia abduka, mimi mja wako, almiskin, ni maskini sana mimi, yarju, nataraji, fadhlaka, fadhila zako, aljamma alghafiru. Imekuwa sasa sio yeye ni abdun min ibadillah, sio yeye ni mja katika waja wa Allah, sasa imekuwa yeye ni mja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Manake ni kumtoa katika daraja la kibinadamu kumpeleka katika daraja la uungu, kwamba ana nafasi katika nafasi za uungu na yeye ana waja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kilma cha al-abdu, tafsiri ya kwanza bihukmi shar'i huwa al-insanu alladhi yasihhu bay'uhu wa ibtiya'uhu, binadamu ambaye unamuuza na kumnunua kwa maana ya mtumwa. Katika lugha ya Kiarabu huitwa al-abdu, ina maana ya mtumwa. Hata kwenye Qur'ani katika Suratul Baqara aya 178, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi. Hapa imekusudiwa mtumwa, ushahidi imekupa ndani ya Qur'ani, kaangalie. Alabdu bilabdi, ilokusudiwa hapa ni mtumwa. Ukienda katika Suratul Nahl, wakati Mwenyezi Mungu asema nini? Daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in. Daraballahu mathalan abdan mamlukan, abd ilokusudiwa hapa ni mtumwa. Lakini wewe umeelewa kwa tafsiri moja tu. Mimi nakupa tafsiri moja baada moja. Hii ya kwanza nakuelezea uelewe kwamba al-abdu ina maana ya mtumwa. Mtumwa, wale watumwa ambao kwamba ilikuwa wako zama za Mtume, maana ya al-abdu ni mtumwa. Ya kwanza hiyo. Ya pili, al-abdu, abdu bil ijadi, maana yake ni kwamba sote tumeletwa hapa duniani, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa tafsiri yako wewe ndo hii abdu bil ijadi, kwamba sote sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu.
Wanayasema maneno haya kwenye akili zao, wanafikiri kwamba Mtume anapenda sana kutukuzwa kama hivyo, kutolewa katika tabaka la pelekwa katika tabaka la kiungu, halafu Muislamu akasema maneno kama haya, maskini hajui anasema nini. Abduka abduka almiskinu yarju. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokelewa katika hadithi iliyosimulia al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallama, la tuturuni, msinisifu kwa kupindukia mimi. Usifikirie wewe unavyopetuka mipaka katika kumsifu Mtume mpaka ukamfanya kuwa na daraja ya uungu, halafu wewe ndo mja wake, yeye ndo Mungu, wewe ni mja. Usifikirie hilo kwamba linamfurahisha kwamba umemsifu.
Kwa ushahidi kwenye Qur'ani katika Suratu Maryam aya ya 93, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda. Al-abdu iliyokusudiwa hapa ni kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Abdu bil ijadi ya pili. Sikiliza ya tatu.
Msinisifu kwa kupindukia, msipetuke mipaka katika kunisifu mimi. Kama atrati nasara ibn Maryam, Kama manaswara walivyomsifu Isa mwana wa Maryam, fa innama ana abduhu, mimi ni mja. Sikiza mwenyewe anavyosema, ana abduhu, mimi ni mja wa Allah. Huyu naenda kujipendekeza kwa mtume, amwambia abduka, mimi mja wako. Mwenyewe anasema a, mimi mwenyewe ni mja wa Allah. Huyu aenda kujipendekeza sasa, mimi mja wako. Ish maana hadha alkalam? Ni kumshirikisha mtume katika sifa ambayo hastahiki isipokuwa Allah. Allah ndiyo amemiliki waja wote, hawa ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya tatu, tafsiri ya tatu ya kilma cha al-abdu, abdu bilibadati wal khidma, kumwabudu Mwenyezi Mungu, yule mtu anayemwabudu Mwenyezi Mungu kwa ikhlas. Ya tatu, kilma cha al-abdu, maana ya tatu, abdu bilibadati wal khidma, kumwabudu Mwenyezi Mungu, ule mtu mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu pia huitwa al-abdu. Na hii hapa imegawanyika vigawanyo viwili, kuna kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi na kuna kutomwabudu Mwenyezi Mungu mtu akawa ni mwenye kuabudu dunia. Na hizi nakupa ushahidi. Abdu bil ibadi, abdu bil ibadi wal khidma, kumwabudu Mwenyezi Mungu imeelezwa kwenye Qur'ani, wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Mwenyezi Mungu hapa, hii al-abdu iliyokusudiwa hapa, wadhkur abdana Ayyub, al-abdu iliyokusudiwa hapa ni ya ibada. Utakuta pia katika Qur'ani vile vile katika Suratul Kahf, mwanzo wa Suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, al-abdu iliyokusudiwa hapa ni ibada. Kwa hivyo hii ni katika maana ya nne, mtu anayemwabudu Mwenyezi Mungu kwa ikhlas. Al-abdu ina maana hiyo. Al-abdu ina maana mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ikhlas. Vile vile katika lugha ya Kiarabu utakuta al-abdu mtu mwenye kuabudu dunia, mwenye kuabudu pesa, yule pia huitwa al-abdu katika lugha ya Kiarabu. Imekuja ushahidi ndani ya hadithi sahih, akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi ar-Raqaiq. Kaangalie, taisa abdu dirham, taisa abdu dinar. Mtume aeleza abdu iliyokusudiwa katika hii hadithi nani? Ni mtu mwenye kuabudu pesa, mwenye kuabudu dunia, ameweka dunia mbele, pia huitwa al-abdu. Kwa hivyo nimekuelezea tafsiri nne ambayo imetokana na kilma kimoja cha al-abdu. Sasa ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, wewe lugha ya Kiarabu kama hujui, usiketi ukakufurisha wanazuoni na kujifanya kwamba wewe una elimu kubwa, unataka kuwakosoa wanazuoni wakati wao wamefanya kazi kubwa na ni wanazuoni waliobobea katika lugha na ni wanazuoni ambao ni mabingwa katika vitabu vao. Wewe mtoto wa jana na juzi wajiona kwamba una akili ndefu, unataka kuwakosoa wanazuoni. Kwanza si ungesoma ukajua maana hiyo neno al-abdu nini? Wewe umejua tu al-abdu, abdu kalmiskini, mja wako. Sasa ikiwa kilma ina tafsiri zaidi ya moja, hupaswi kutafsiri kwa unavyotaka wewe. Ikiwa kilma kimekuja kwa mushtarik, sio mukhtas, haina tafsiri moja, ina tafsiri zaidi ya moja. Usawa na haki na uadilifu, na ndio wanazuoni wanavyosema, hufai kutafsiri, lazima uangalie karina. Na hapa tukiangalia mwenye Barzanji hapa yuamzungumza Mtume kama namna vile ulivyosema. Msikizeni ye mwenyewe asema,
Ni pahala aliposema Jaafarul Barzanji alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru, mimi mja wako. Huyu anazungumza na Mtume, hazungumzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameanza hapa nyuma, anta lirrusuli khitamu, anta lilmaula shakuru, wewe ndiye wa mwisho katika manabii wote, wewe kwa Mwenyezi Mungu Ni mwenye kurudisha shukurani kwa wingi mbele ya Mola wako tabaraka wa taala. Baada ya kumwambia hivyo, ndo anamwambia abduka, mimi mja wako, almiskin, ni maskini sana mimi, yarju, nataraji, fadhlaka, fadhila zako, aljamma alghafiru. Imekuwa sasa sio yeye ni abdun min ibadillah, sio yeye ni mja katika waja wa Allah. Sasa imekuwa yeye ni mja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Manake ni kumtoa katika daraja la kibinadamu kumpeleka katika daraja la uungu, kwamba ana nafasi katika nafasi za uungu na yeye ana waja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Asema huyu azungumza na mtume, hazungumzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wewe unajua wazi ya kwamba mwenye Barzanji hapa anazungumza na mtume, usawa na haki na uadilifu ilikuwa lazima utafsiri kwa tafsiri inayotakiwa kufaa hapa. Sasa hii abduka almiskinu hapa hamwambii mtume kwamba wewe kumwambia, hapa ilikuwa hamwambii mtume kwamba mimi mja wako. Ushakubali kwamba hapa anazungumza na mtume, hazungumzi na Allah. Kama ingekuwa anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tungesema tafsiri yake abduka almiskinu, mimi mja wako. Lakini maadamu umekubali ya kwamba anazungumza na mtume, anta lirusuli khitamun, hapa anamtaja mtume, anta lilmaula shakurun, anamtaja mtume, abduka almiskinu, tafsiri yake anamwambia mtume, mimi ni mtumwa wako. Abduka, mimi mtumwa wako, mimi mfanyikazi wako, nafanya da'wa yako, natangaza dini, natangaza sera zako. Hiyo ndio tafsiri ambayo ya usawa ilikuwa unatakiwa uwatafsirie hao waliokaa msikitini kukusikiliza wewe. Ilikuwa usawa utoe tafsiri hiyo, kwa sababu abdu ina tafsiri nne nimekupa. Sasa hufai kutoa tafsiri unaoitaka wewe, lazima uangalie karina, yale maneno yaliyoko pale yanakusudiwa nini, na maneno yaliyoko hapo anakusudiwa Mtume Muhammad. Kama ingekuwa anakusudiwa Mwenyezi Mungu, basi tungesema abduka almiskinu, mimi mja wako. Anamwambia Mwenyezi Mungu mimi mja wako. Lakini umekubali ya kwamba huyu anazungumza na mtume, hazungumzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wewe umekubali hilo, ilikuwa usawa useme abduka almiskinu, mimi mtumwa wako. Sheikh Jafar al-Barzanji anajidhalilisha kwa Mtume Muhammad kwamba yeye ni mtumwa kwa mtume. Anamwambia mtume, abduka, mimi ni mtumwa wako, kwa maana mimi naitumikia da'wa yako, natangaza sera zako, natangaza sifa zako, mimi ni mtumwa wako. Na hii ni lugha ya tawadhu, anajidhalilisha kwa Mtume Muhammad. Ni kama Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali asema nini? Man allamani harfan wahida. Angalia Sayyidina Ali, Mtume asema ana madinatul ilm wa aliyu babuha, mimi ndiye mji wa elimu na Sayyidina Ali ni nani? Ni mlango wangu. Kwa maana hupiti kwenda kwa Mtume mpaka upite kwa Sayyidina Ali karramallahu wajha. Sasa Sayyidina Ali anasema nini katika ubora wa yule anayekufundisha, anayekupa ilmu? Angalia anavyosema, asema yoyote atakayenifundisha mimi herufu moja. Sayyidina Ali asema atakayenifundisha mimi harufu moja katika ilmu. Herufu moja ni ipi? Ni ile alif, b, t, th. Atakayenifundisha mimi herufu moja katika ilmu, Sayyidina Ali asema basi niko tayari niwe mtumwa wake, niko tayari yule mtu anifanye mimi ni mtumwa wake, niko tayari kuwa mtumwa wake kwa atakayenifundisha mimi herufi moja katika ilmu. Sasa leo Barzanji amwambia Mtume, mimi ni mtumwa wako, kwa maana natangaza da'wa yako, natangaza sera zako, natangaza.